Haleluya. Amen. Tumekuwa na siku 7 ya kufunga kwa sababu ya kuombea kanisa, kuombea watu wetu wa shule, kuombea kila mmoja aliye mahali hapa, pia kuombea huduma, kuombea wana youth, kuombea wana kwaya, kuombea jumuiya zote na kuombea viongozi. Tuone mwezi wa 8 Mungu atatupeleka wapi. Lakini kwa yote tunapofunga na kuomba, Mungu analeta ushindi ndani yetu. Amen. Amen. Basi mke wangu amewatembelea leo na nitamweka wasalimie kwanza niende kwa ujumbe. Amen. Haya, karibu. Nitamweka mzungu akaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi nimefurahi kufika hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Last time nilikuja hapa nikamwambia nitarudi na mama na nitarudi na sister yangu. Na mimi nimefurahi wakati nilikuja hapa tulikuwa kwa maombi na mliniombea. Wakati nilirudi Garissa nilifurahi. Nilikuwa hapo Bishop akisema tuandike mahitaji 10 yenye unataka Mungu akufanyie.
Amen.
Wakati nilirudi kwa nyumba niliandika mahitaji zangu 10, nikapatia Manu aniletee kwa madhabahu.
Amen.
Wakati Manu aliniletea hiyo wakati baba alikuwa kwa fasting, niliombea. Wakati nilirudi Garissa nilifaulu kupata kazi na serikali. Yote ni kazi ya Mungu.
Amen.
Na nimefurahi na niko na furaha na nimejua hata maombi yenu pia itatusaidia na tunafika mbali. Asanteni.
Asanteni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Kwa wale ambao wanijui, naitwa Jemima Ogutu. Mimi nilitoka hapa 2019 kwa ajili ya masomo. Nashukuru Mungu nilimaliza masomo yangu na naendelea na kazi kule Garissa, na Mungu pia akanifungulia njia nikapata kuolewa, nimebarikiwa na mtoto mmoja.
Amen.
Na hayo yote mimi husema ni kwa ajili ya maombi yenu. Kama si maombi yenu, mimi husema singefika mahali ambapo nimefika.
Hallelujah.
Mzidi kubarikiwa na mbarikiwe zaidi. Maana Biblia inasema kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima usiotingizika.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima usiotingizika milele daima. Mbarikiwe sana na mbarikiwe. Mzidi tu kuniombea.
Amen. Asante, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe.
Nani wa
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema.
Amen.
God is good all the time. Today I want to thank God kwa yale amenitendea. I want to thank God today. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu sana wapendwa. Kwa nini nishukuru Mungu? Nimepata mnang'ara ndani ya Yesu. Mnaendelea na maombi ile mzuri sana. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, asanteni sana kuombea mzee wangu. Bwana asifiwe. Pamoja na familia yangu. Bwana asifiwe. Mzee kanisa, nimeshukuru sana maombi yako. Pastor Alex, ubarikiwe. Viongozi wote, wazee wote, wamama, wadada, youth wote, Bwana asifiwe. Kwaya mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Huwa nawaona kila wakati. Bwana asifiwe. Hata kila kitu hapa naona kwa Mtandao mkiimba vizuri, mzee wangu anahubiri. Bwana asifiwe. Tunatupa comment hapo na Mungu anatenda kazi yake. Mimi niko na furaha kubwa. Yangu ilikuwa tu shukrani, Mungu alinipeleka, Mungu wetu amenirudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuzidi kuombeana. Bwana asifiwe. Maombi ni mzuri sana, hata ndio imefanya maombi yenu nimefanana hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kawaida. Maombi ni mzuri, nashukuru kwa maombi yenu. Juu bila maombi yenu hata mimi singerudi nikifanana hivi. Bwana asifiwe. Lakini maombi ndio mlikuwa mnasukuma usiku na mchana. Mnajinyima, mnaomba hapa, mnafunga hapa. Mbarikiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Nilisema tu nikikuja nitaleta shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni sana pia kuombea kijana yangu, alifika vizuri, anang'ang'ana huko kupitia maombi yenu.
Amen.
Na tumuombeane. Bwana asifiwe. Tuombeane, ni wakati wa kuombeana. Ukiona mwenzako anapitia shida fulani, we simama na yeye tu kwa maombi. Bwana asifiwe. Tumuombeane each other. Bwana asifiwe. Mimi sina mengi, ni shukrani tu. Bwana asifiwe. Na mbarikiwe sana.
Asante, piga makofi. Mungu awabariki sana. Mama na kututembelea sisi, nafurahi kuwaona. Amen. Mbarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen. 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 Isaya 8:8. Na pesa yako ubatizo sahau. Nilikwambia nakupa wageni wawili, lakini hao wageni sikupi wewe, na wacha wakae hapa wanapoendelea pesa ya wageni wako. Amen. Sio ni mzuri. Elfa nimepunguzia mzigo. Ningekupa wageni wawili wangekula mzuri, hata nimeleta hapa tu. Amen. Haya, soma.
Tasoma Isaya 8 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni.
Ehe. Amen.
Amen.
Atapita kwa kasi akisonga mbele, akienda akienda katika mwezi wa 8. Lakini kuna wengine wamewekewa maroho ya delay. Maroho ya kucheleweshwa. Wataka wasonge mbele wasongi, wataka waende mbele waendi, wataka wasome fika vile zamani waendi, kwa sababu maroho imefungwa, imekuwa delay, imecheleweshwa. Lakini hao walipomlilia Mungu wanasema watapita katikati yao. Maana ilikuwa imewekwa miiba, ilikuwa imewekwa simba, ilikuwa imewekwa uchawi, ilikuwa imewekwa uganga, watapita katikati yao. Kwa hiyo naomba mwezi wa 8 Mungu akupitishe katikati ya yale shida ilikuwa imewekewa, limitation ilikuwa imewekewa, mitego ilikuwa imewekewa, Mungu akupitishe wewe pia uwe na nyumba yako, uwe na boma yako, uwe na kazi yako, uwe na biashara yako katika kama ulikuwa maroho limitation kwa biashara yako, hatukaambiwa kufanya kazi, wewe kufanya biashara, watoto kusoma, tumekataa maneno yao, tumekataa kwa zao, watoto wanasoma, wataendelea mbele, wewe utakuwa na boma lako, utakuwa na mtu wako, utakuwa na kazi yako katika nasema watasonga mbele.
Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Maana kuna maroho za limitation, kuna maroho za vizuizi ambayo inawekewa watu. Unataka mtoto asonge mbele. Kwanza that time, kuna watu wengi tunapata watoto wetu. Kuna watu wengi mtoto akaenda shule, akienda kwa shule kwa mgonjwa, akienda shule labda kichwa, akienda kwa shule labda anaumia, sikupenda kwake. Kuna maroho za imesoma watoto kwa mtihani, wengine watapita kwa namba mzuri, watenda mbali, wamekuwa limitation kwa akili yao, kwa nafsi yao, kwa maisha yao. Haleluya.
Amen.
Ni kuombea watoto, ombea ndoa yako, ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea vision ya maisha yako. Limitation ziko, limitation ziko. Ndio alikuwa analia, nitafanyaje nipite mitego? Nitafanyaje nipite mishale? Aliwekewa limitation, lakini alipita kwa sababu ya maombi. Amen. Licheka katikati ya wiki ikasema kwamba wakati umeshika neno la Mwenyezi Mungu, kuna mashuhuda yanakuja kwako. Ya kwanza, neno la kuja likubadilishe. Amen.
Amen.
La pili linakuja ndani yako likupe watu wazuri, watakubariki na wewe utakuwa baraka ndani yao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
La tatu ni maisha. Maisha ni nini? Kuna waganga na wachawi walifanya mambo katika maisha mwao wakakufunga, labda ukoo yenu ilikuwa imelaniwa, ama kizazi chako kilaniwa, ama adui alikulaani, lakini neno likiingia ndani yako inapigana ile maisha ulikuwa umewekewa, ile maisha ya madhabahu, ile maisha ya laana, ile maisha ya misilani, ile maisha ya mikosi. Neno hilo linapigana na hiyo maisha. Umenipata? Amen.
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 La tatu, neno hili likiwa ndani yako inapigana maisha ya watu walikuwa wamefungiwa wasije kwako. Ni biashara yako, ni kazi yako, au umeenda kwa ofisi, ule pale kwa ofisi wengine wanapewa cheo, wanapata kazi, lakini wewe hupati, kwa sababu kuna maroho. Usipookoka kwa ajili ya Mungu, hakuna mtu atabadilisha ile boss akupe kazi nzuri, ama akupe cheo, ama akupe mahali. Amen.
Amen.
Amen. Unaona, lazima tuombe.
Amen.
Kuna maroho iko duniani hii ambapo Mungu anakusudia maisha yako kuwa kitu fulani, anakusudia uwe na kazi fulani, anakusudia ukuwe na jambo fulani maishani mwako, lakini kuna maroho inazuia kusudi la Mungu. Ndio ule ndio likiingia ndani yako, chunga maisha yako, maisha yako na watu. Kuna watu wanakuja kwako kwa sababu ya neno, biashara yako inakuja kwa sababu ya neno, kazi yako inakuja kwa sababu ya neno, maisha ile ya kufunga katika vifungo mbalimbali utashinda kwa sababu ya neno. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hosea 8:8. Hosea. Fungua tu moyo wako na kutoka kwa ile mambo ya delay. Amen. Na kutoka kwa delay tactics za mashetani, za waganga, za wachawi.
Amen.
Delay ile ya wazazi, ile ya jamii, ile ya kwa hatuwezi fika mahali, utafika katika jina la Yesu. Watoto wako watafika katika jina la Yesu. Utacheka katika jina la Yesu. Amen. Twende.
Tasoma Hosea 8 kuanzia mstari wa 8. Israeli wamemezwa, sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza.
Ndio hiyo, na ndio iko sahihi. Wasema walikuwa wakati wanaabudu Mungu waliinua zaidi kikazi, kibiashara, kimaendeleo, lakini Biblia inasema kwamba walimezwa. Walimezwa. Ndio unaona vile watu sasa hivi wako namna hiyo. Mtu akishaona nyota yako atakumeza. Akishaona nyota ya masomo watu yako atameza watoto. Akishajua elimu ya watoto yako, career yako, vile watoto watafika baada ya university watakuwa wapi? Wewe umeanza boma, umeanza kazi, mnafanya biashara. Wakishajua usipoomba utamezwa. Hao ni sio walikuwa wamejua Mungu, lakini walipomwacha Mungu, biashara zao, kazi zao, ndoa yao, watoto yao, shamba yao, elimu yao ilimezwa. Na kwambia mwezi wa 8, mwezi jana ilikuwa mwezi wa kubomoa, kuvunja madhabahu. Hii ni mwezi tunataka kupita limitation, lakini usirudi nyuma. Usirudi nyuma.
Nyuma.
Kumezwa kuko. Unamezwa kwa sababu umekufungua. Unamezwa kwa sababu umeweka nyota ndani yako. Unamezwa kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka kwa watu yako, ndio unamezwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shika neno, usiwahi kurudi nyuma tena. Utameza biashara yako. Watameza watoto wako washindwe kusoma. Watameza watoto wako wakushindwe kuwa na ndoa ya kuoleka ama kuoa, wanameza. Amen.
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 Tunaposonga mbele kwa mama imani, tutunze imani, ilinde kila kona ile ya mitego na mishale kwa maisha yako. Kiwacha kushika ile Mwenyezi Mungu itamezwa. Ukiona mtu wako anapenda kufanya kitu fulani kwa maisha yake, career ama masomo ama biashara fulani ama jambo fulani, ombee sana. Kuna watu huko nje wakiona kijenga, amenunua gari, amesoma yuko mahali fulani, watafuta kumeza ile career, ile masomo, ile promotion, ile passport, ile visa.
Amen.
Amen.
Ndio kila wakati omba sana ndugu yangu. Pale mtoto amefikia, si vile alikuwa class 1. Pale amefikia sasa ndio matunda mtoto wake yanaanza kuonekana. Ombee pale. Leo class 1, omba yeye asonge leo hiyo system hiyo shule. Ama hiyo darasa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ng'ang'ana yeye akiwa primary. Ng'ang'ana yeye akiwa secondary. Ng'ang'ana yeye akiwa university, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kuinua mtoto wako huko mbele. Ukiregea umemaliza, umeharibu njia ya watoto yako. Walikuwa na kazi na chochote, ng'ang'ana. Omba sana kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, kwa hiyo ploti, kwa hiyo boma. Tukikataa hiyo shamba zote, hizo ploti zote, nini yote itamezwa na maadui. Amen. Umeomba ukabarikiwa na watoto. Ombea watoto, hao watoto nje wa imani, wewe unajua imani. Ombea watoto kila wakati katika masomo yao, katika ndoa yao, katika maisha yao. Tusipoombea watamezwa, kwa sababu wakati wako ulikuwa unaomba Mungu nibariki ya mtoto, Mungu akubariki watoto.
Watoto.
Hana alipobarikiwa na watoto hakuacha kuomba. Si ni kweli? Na watoto wote walikuwa nini?
Amen.
Watawala. Na mtoto akawa kwa Samueli. Haleluya. Kwa hivyo tunapobarikiwa na watoto, kwa sababu shida ilikuwa ndani yetu ilikuwa ni mtoto.
Amen.
Ukishapata watoto, shida ilikuwa ni kazi.
Ombe.
Ukishapata kazi ombea Shida ilikuwa ni biashara.
Kazi.
Ukishapata biashara ombea biashara.
Biashara.
Shida ilikuwa mtoto kuoa ama kuoleka. Akishaoleka, akishaoa, muombee yeye.
Yeye.
Amen.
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 Kuna mama mwingine ako tu Kenya hii, sisemi Busia, nasema kwa Kenya. Haleluya. Amen. Amen. Amelia, watu wakambariki vizuri, watu wakabarikiwa. Mwanzo masomo, sasa imefika wakati wa nini? Kazi, ndoa imekataa kwa watoto.
Watoto.
Kijana kuoa ni shida, msichana pia kuoleka ni shida.
Shida.
Sikupenda kwake. Kuna vita alipigana akiwa anataka watoto. Hiyo vita itaongoza wakati watoto wakubwa. Acha nikwambie, kuna vita ulipigana zamani hata kama hujapata mtoto. Hiyo vita zipochunga itanyamaza kimya kwa sababu ilikuwa damu yenu. Itaongoza ile mtu amekuwa mkuu
Mkubwa.
ama anataka kazi, anataka biashara itamfungia huko. Sasa huyu watoto wakabarikiwa vizuri, wakasoma vizuri, wakaanza kazi zao. Amen. Ndoa imekataa.
Amen.
Kijana imekataa. Sasa ikabidi aanze kulilia nini? Watoto wao wasichana na vijana walilie. Wakienda kwa ndoa narudi, kila kwa ndoa narudi, kila kwa ndoa narudi. Huyu kijana pia kuna msichana narudi. Hata kwa imani ya mama akalipoomba sana, kijana akashindia ndoa. Useme mbele kwanza, sikia. Sikia ndio utatafakari hiyo, utasema mbele utafakari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haya, kijana akajishindia ndoa. Baada ya mwezi 3, mama hataki yule msichana. Amen. Amen.
Amen.
Msichana mtu amekuja, amekubali kuoleka, na alikuwa analia kijana au kijana ameoa.
Aoa. Ameoa.
Sasa msichana mtu ndio huyo hapo amekaa miezi 3, mama anasema huyu msichana hafai kwa hii boma. Acha niwaambie, mnacheza na dunia. Utatafutwa wakati wa matunda ya ndoa, matunda ya biashara, matunda ya kazi, utatafutwa. Usipofutuka akili, mtoto ataharibika. Amen.
Amen.
Haya, mama ndio huyo. Amesema tu wengine kwa watu wake iko wapi? Ameona mtoto mtu ametoka hii boma anasema
Aende.
Eh?
Aende.
Haya, soma hiyo Hosea 8:8.
Israeli amemezwa, sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza.
Wamemezwa kama chombo kisichopendezwa, wamemezwa, ile wamemezwa. Kuna siri kwa ile mama, kuna siri kwa watu yake ambayo asipogundua watu wote watamezwa. Kwa sababu ya nini? Ndoa zao, kazi zao, masomo yao. Nasema alimeza. Sasa ni watu hawafai. Hawana maana.
Sitaki. Taka maombi ya mwezi wa 8 ifungue watu wetu, ni masomo, ni karia, ni ndoa, ni biashara, ni makao, wafunguli.
Wafunguliwe.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa maisha ibadilika. Hata dada akifanya kazi ni mzuri, hata ndugu akifanya kazi ni mzuri. Maisha yabadilika. Si ni kweli?
Amen.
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 Nimwambia siku nyingine hapa. Dada mwingine nilimwambia hapa. Bwana yake alikuwa na kazi kubwa Eldoret, niona pia kazi kubwa Eldoret kwa UN. Dada amesoma, ndugu amesoma, uone kapata kazi mzuri Eldoret. Sasa ndugu aliona kazi yake ni mzuri sana, akaambia dada mke wake, wacha
Kazi.
hujui ya kesho. Na wazana kuuliza mtu wangu msichana amesoma, akapata kazi kwenye UN. Kijana pia amesoma, amepata kazi nzuri, wote Eldoret. Lakini wanatoka Busia. Amen.
Amen.
Akaendelea miaka mbili, ndugu akasema namna gani? Mimi ile boma yangu nimejenga manyumba maduka mbele. Enda uza kwa duka.
Duka.
Uangalia bo. Na huyu jamaa alikuwa anapata pesa mingi na ile duka hiyo.
Boma.
Hiyo msichana. Ndio na kuna watu wengine hapo, wasichana ama vijana wamefungwa macho. Wadada wameng'ang'ana nao wamesoma. Jamaa ako tu pale amefunguka macho na shilingi 3,000, 3,000, 3,000. Na jamaa anapita hapo. Anaweza pita
Hapo.
Salimia mwenzako mtu yako. Amefungwa macho. Kijana amesoma akakataa shule. Hata kuna ndugu niliaga hapa, ndugu yake hapa. Amesoma ni injinia mzima, injinia mzima. Akifungua injini ya factory ama nini, utashangaa. Wacha ni injini za gari, hizi za factories. Lakini jamaa amekataa kazi, yuko Busia.
Busia.
Haoni, si kwenda kwake. Usipomwombea hataenda huko, yeye anakaa tu hapo, anakaa tu hapo, anakaa tu hapo, kumbe amepotea. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu wanaoumiza watu. Kuna madhabahu inayomeza watu wa watu. Wamesoma vizuri, inatoa akili yao, inaonyesha kukaa. Inameza akili yao, inaonyesha yeye hakuna kufanya kazi, hakuna kuja kufanya biashara, hakuna kuendelea. Siku moja itafika, natamani. Sasa huyo dada akarudi Busia, tu akaenda kazi huko. Kafika tikini yule ndugu kapata shida kwa kampuni. Kazi karibi. Karibia kurudi nyumbani. Kafukuza dada. Angekuwa kazi yake. Angekuwa kazi yake.
Angesaidia.
Angekuwa kazi yake. Kitu Mungu kutoka kazi yako fikiria sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako duniani kazi yao kumeza kazi ya watu. Wanatoa kazi, wanatoka kwa biashara, wanakutoka kwa ndoa, wanakutoka kwa nyumba yako, wewe ndio neno itakuwa pazuri, kumbe hakuna, umemezwa. Amen.
Amen.
Tunaombea mwezi ni bwana wako, ni mke wako, ni watoto yako wanasoma wote, tunaombea wasimezwe. Kila sehemu ya baraka zao Mungu awabariki.
Awabariki.
Kama ni biashara barikiwe, kama ni kazi barikiwe, kama ni ndoa barikiwe, kama ni masomo barikiwe, kama ni karia barikiwe.
Amen.
Na wale watoto wana kazi wafunguliwe wapate kazi.
Amen.
Na wale na kazi kwa ile ofisi wapate promotion.
Kazi. Amen.
Amen. Mbona wengine wapatake na si wote wapate? Inawezekana. Kupitia kwa damu ya Yesu inawezekana.
Inawezekana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana.
Inawezekana.
Amen. Mwingine alikuwa anafanya kazi pale ingine kwa shule nyingine hapa kando. Na ana barua tena serikali. Sasa yeye kitu mwambia yeye maisha yake ni Busia.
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 Sasa ile siku anaenda anaambiwa 3,000.
3,000. Na kwa sababu nataka kufurahisha kwa mtoto mzuri, kijana mzuri, lunch 50. Yaani mwalimu wa secondary. Amen. Ni mtu mzuri, akifundisha hata walimu wanafurahia, lakini akitaka kuongezwa cheo ama pesa ama mshahara, hiyo waoni, wanaona 3,000 na 50 ana.
Amen. Na lunch.
Amen. Amen. Hiyo ndio inaonekana kwa sababu nyota yake ya pesa ya fedha imechukuliwa. Nyota ya fedha imechukuliwa, sasa atapata nini? Nyota ya kazi yake ya kupata tenda imechukuliwa, atapata tenda gani? Na akienda kila wakati pale kwa ofisi, sikia mwingine amepata tenda, huyu amepata tenda, huyu amepata tenda, huyu amepata mjengo, huyu amepata kazi, huyu amepata biashara. Lakini akienda apati, kumbe nyota yake ya ile tenda, ya ile biashara, ya ile kazi imechukuliwa. Unaona unapita unachomelea madirisha, milango, wewe pia umehangi zako hapo, hata wana haja na hiyo. Mpaka unashindwa. Yaani zangu mpaka unaenda unazipiga piga picha, unazituma kwa Facebook, unazituma kwa Instagram, watu wazione kwa Instagram. Hata bila kuomba kuna mtu ataona. Amen.
Amen.
Nyota ile imezwa, unafanya kwa hatima, unafanya kwa kafara, unakuwa unakuona chochote. Inasemekana Waisraeli walimezwa mpaka waonekana ni bure. Na hii ndio mwezi wa nane, sitaki hivyo, tunataka tuombe wale meza nyota zetu, wakatufanya delayed, washindwe katika na nyota yako, nyota ya kazi yako, ya boma lako ibarikiwe.
Jina la Yesu.
Hata wengine wamekuwa yao ilimezwa. Jamaa anapata pesa, hapo na shamba nyumbani kubwa kwa 10, hataki kujenga, hataki kujenga, na sasa amekuwa 35, kesho mwaka ingine 40, 45, mbona hutaki kujenga? Ambia mwenzako, mbona hutaki kujenga? Ambia mwenzako, jamaa yako tu Busia tu, anakula tu ugali na omena. Afadhali uko na shamba, kuna wengine hawana. Amen.
Amen.
Huyu anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana kabisa mpaka amepeleka ploti, na wewe uko nayo, wewe uko nayo. Mbona unataka kujenga? Wewe ulimezwa, wewe ulimezwa. Mpaka mzee mwenyewe anasema to hao watu wangu sijui ni mbaya, walimezwa. Usiku chukua tu mdogo mdogo, 1 2 1 2 3, twende tu tujenge tuanze. Watakaa tu hapa bila kujenga, niweke na Amen. Ukimezwa zinua shamba, ukimezwa ujijenga, ukimezwa uko na shamba kwa chochote. Ukimezwa unataka kufanya kazi inatoshea, kumbe utoshea hapo, unataka usonge mbele. Tuliko 3,000. Baada ya kuongoza 3,050, alipotoka hapo, hata siku hizi kumwambia rudi hapa, hawezi rudi. Alipata private ni Nakuru. Akaona anafundisha. Jamani mwanzo 40 na nyumba hapa ya bure. Amen.
Amen.
Hebu mwambie arudi hapa 3,000. Alizaliwa hapo, akasomea hapo, akakulia hapo, akaolea hapo, pia anataka kufia hapo. Si kwenda kwa watu, vitu hizi kwenda kwa watu kumezwa.
Kumezwa.
Tuna akili, anataka kufanya kazi, Amen.
Amen.
Naongea nini hapa? Mwezi jana, mwezi wa 7. Kuna jamaa jirani tu, alinunua pikipiki. Mtoto kupita kila siku ilikuwa ni bahati. Sasa mtoto yuko form 1. Form 1 tena anasoma huko. Huyu jamaa pikipiki ananiambia tu mtoto. Ati wachane masomo, endesha pikipiki yako. Tunasoma. Anaambia mtoto achana hii ni maisha kuhangaika. Form 1 na mtu watoto wako ataki kuendesha pikipiki, wanataka tu mtoto mbao.
Wacha mama anze kulia, piga mama goti, aleta picha, naomba hapa. Amen.
Amen.
Kuna ngangana saa hii, kunaenda tuka ngangana, tunaenda term 3. Amen.
Amen.
Akishuka usiku anatembea kutoka kwa shule mpaka Busia. Aweka Busia anaenda kwa ule baba ule jirani. Pikipiki iko. Pikipiki iko. Mama anasikia tu mtoto anaendesha pikipiki, na rafiki kutoka shule. Kuna watu huku duniani wanameza watoto ya watu. Wanameza elimu yao, wanameza ndoa zao, wanameza masomo yao. Jamani, wadada zangu na ndugu zangu, tuombee watu wetu, tuombee biashara, tuombee kazi, tuombee ndoa, tuombee hizo passport, tuombee hizo visa, wakipata wafunge macho kufanya maisha maendeleo kwa maisha yao.
Amen.
Kwa sababu inatafutwa, ziwekeni limitation ama zimezwe. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen. Amen.
Kolosia 2:14 tamalizia hapo. Kolosia 2:14. Kolosia. Wakolosia kwa Kiswahili. Ile upatikane. Umezoea za kawaida Mathayo. Kolosia.
Tasoma Wakolosia 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kuyashtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na
Paulo anabaka sasa, wakati Yesu alikuwa anavuta ile msalaba, akipigwa mijeledi, akivuta msalaba, anapigwa, anatusiwa, akienda Golgotha, alikuwa anavuta laana zetu, dhambi zetu, limitation zetu, kumezwa kwetu, kukatiliwa kwetu, alikuwa anavuta.
Amen. Amen. Yes. Yeah. Amen.
Lakini wadudu akiona, wanaona wanafanya nini? Wanamtesa Yesu. Lakini kiroho Yesu alikuwa anawatesa.
Amen.
Kiroho Yesu alikuwa anaua. Kiroho Yesu alikuwa anaumiza.
Amen. Amen.
Kiroho Yesu alikuwa anavunja vunja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema baada ya kuchukua ile msalaba, hati ya maisha yao, vifungo vya maisha yao, alikuwa akipeleka naye unafunguliwa. Akipeleka watu wanafunguliwa. Akipeleka maisha yake yanafunguliwa. Akipeleka kazi yake inafunguliwa. Akipeleka watu wako popote popote alipo wanafunguliwa.
Funguliwa.
So
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki.
anafuta ile ulishtakiwa. Kuna babu yako, nyanya yako, wajomba, waganga na wote walikushtaka kwa njia maroho ya ajali, maroho ya laana, maroho ya limitation, maroho ya kumezwa, maroho ya magonjwa, maroho ya ajali, kuna kusoma, kuna kuendelea, kuna kujenga, uliwekewa hiyo maroho, lakini aliyafuta.
Yes. Amen.
Aliyafuta.
Aliyafuta.
Kama si Yesu Kristo ungekuwa hata hujui chochote, hata ungefika mbali. Ulikuwa maagizo mabaya kwa mwili wako, kwa afya yako, lakini kwa sababu ya Kristo aliyafuta.
Amen.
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 Wakimwona akitembea msalaba, walikuwa wanamcheka, wanamtusi, lakini alikuwa anapigana vita rohoni, ambapo kesho wewe ufanikiwe.
Amen. Amen.
Soma.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Yeah. Ehe. Yeah. Akaondoa isiwepo tena.
Amen.
Iliyowekwa, ulioshtakiwa nayo, ukamezwa, kilikuwa limitation, akaifuta isiwepo tena. Amen. Ndio umeingia Jumapili leo ya kwanza.
Amen.
Jua naitaka 88 88 ilikuwa juzi, hii ni yetu Jumapili ya kwanza. Amen.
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 Mungu akupiganie.
Amen.
Akuondolee hiyo kucheleweshwa.
Amen.
Akuondolee limitation.
Amen.
Akuondolee kumezwa.
Amen.
Akuondolee kumezwa.
Amen.
Akuondolee kumezwa. Kama alimeza watu yako, walimeza biashara yako, wakachukua kazi, wakachukua ndoa, wakachukua picha, wakachukua nywele, wakapeleka baharini, wengine kwa makaburi, wengine kwa njia panda, wengine kwa msitu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo, kuanzia leo, maroho yote, madhabahu yote ya matambiko, ya makafara, imewekwa maisha yako, kwenye watoto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kila madhabahu ya kafara, ya matambiko, ya laana, ya giza, katika.
Leo. Leo. Kwa jina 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 fire, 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 jina la Yesu.
Amen. Yesu pekee anafuta hiyo hukumu ulikuwa umewekewa. Waliongea wakiwekea hukumu.
Yes.
Wachukua picha, wachukua nywele.
Yeah.
Tumechukua picha tumeweka hapa CV. Passport ziko hapa tunaziombea. ID, udongo tunaziombea kwa sababu kuna watu destiny zao walitumia udongo, destiny zao walitumia picha, katumia nguo, kachukua nywele, katumia nyota yako kukumeza kwa kuacha ukiwa. Lakini leo watatapika. Leo watatapika.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni baharini watatapika.
Amen.
Kama ni baharini watatapika.
Amen.
Kama ni kwa kaburi watatapika.
Jina la Yesu.
Kama ni kwa samaki watatapika.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni kwa nyama watatapika.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni kwa barabara watatapika.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni kwa msitu watatapika.
Kwa jina la Yesu.
Watatapika.
Jina la Yesu.
Watatapika katika.
Jina la Yesu. Fire, jina la Yesu.
Chukua sadaka yako. Nakwambia Mungu, naenda kutoa sadaka katika jina la Yesu. Roho yote limitation, roho yote ya kumezwa ndio imesumbua, unajua ile sehemu utaiombea roho ya kumezwa na limitation. Leo ni kwa biashara ama kwa watoto ama ni kwa masomo ama ni kwa career, unaiombea ndio ulete mbele ya madhabahu. Ndio tukienda ile part 2 ufunguliwe katika jina la Yesu.
Ni miungu, lakini mimi nasema hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Waganga wamejitokeza kuponya watu kwa kutumia dawa zile za kienyeji, na mwisho wakiona haoni miungu, lakini mimi nasema hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Na sasa shika imani kwenye maombi, ili Mwenyezi Mungu akutetee, usije ukachanganyika na kufa macho, kwani pale mwisho wewe utaangamia. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Na sasa shika imani kwenye maombi, ili Mwenyezi Mungu akutetee, usije ukachanganyika na kufa macho, kwani pale mwisho wewe utaangamia. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hakuna Mungu mwingine Baba anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hakuna Mungu mwingine Baba anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hakuna Mungu mwingine anayeponya ila Mwenyezi Mungu muumba mbingu.
Piga makofi. Asante kwa kwaya. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana kwa kwaya. Amen. Amen. Haleluya. Yesu akavuta ile msalaba. Kumbe alikuwa anakutoa kwa laana. Amen. Akavuta ile msalaba anakutoa kwa laana. Anakutoa kwa mitego na mishale na madhabahu. Amen. Iliyotamkwa, ukiwekwa masharti, ukiwekewa agano, ukiwekewa vizuizi, ukamezwa. Lakini Yesu alipovuta ile msalaba, ulitolewa kwa ule kumezwa na limitation. Amen. Amini. Kwa hivyo mwezi wa 8 mtu wako alikuwa amemezwa, yaani biashara kama ni pesa yako. Wengine pesa inamezwa mpaka anafanya kazi haoni chochote. Na njia pekee, acha nikwambie, njia pekee kushinda kumezwa na limitation ni kuomba na kufunga na kumtolea Mungu sadaka yako na kutoa na kufunga. Ninapomule mganga aliyechukua nywele yako, nguo yako, shamba lako, ndogo yako, kwenda mahali pale alimwaga damu ya wanyama na ndege na akatoa sadaka pale.
Ni kwa sababu hakuacha tu damu ya ndege na ya nyama, alijua kuna nguvu pia kwa sadaka. Ndio tukitoa hapa kuna shida inatokea kwa ganga huko. Amen. Hadi neno Kolosai 2:14.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Iliyokuwa na adui kwetu. Amen.
Amen.
Ulikuwa kifungo cha nini? Cha kifo, cha ajali, cha talaka, cha delay, cha umaskini, cha ukoo azimu, kuwa na magonjwa itibiki. Ilikuwa ndani yao. Kwa hukumu ndani yao. Na nani anaweza kufanya hiyo jambo? Ni Yesu peke yake akiwa ndani yako atatoa hiyo hukumu. Hata ujaribu hospitali, kama imekataa hospitali, ile mbaki ni Yesu peke yake. Amen. Haleluya. Yule alitoka rudi kule Busia hapa kuja kufanya kazi, baadaye akarudi. Ndiye alikuja kubwa, akaanza kuomba, kuja naomba, akaomba, akaomba, akapata kazi tena. Mungu ni mwema, akamrudisha pale kwa UN. Sasa ameendelea. Ameendelea.
Ameendelea.
Ndio unaona tunafundisha watu wetu hawa, iwe ni kijana, msichana ama binti, someni kwa bidii, Mungu atawekea mahali pazuri huko mbele. Kwa sababu sasa unang'ang'ana, mwingine anauza nyanya, mwingine nguo, mwingine samaki, mwingine analima tu kwa shamba ili wewe usome. Vijana, someni. Baada ya wiki nyingine 10 utajua maana ya masomo. Soma. Utajua maana ya masomo.
Masomo.
Ila aliporudi akakumbuka Mungu, akamwambia Mungu nisamee, nirudishe, alirudishwa kwa kazi. Kwa sababu gani? Ana ujuzi hiyo kazi na kufanya makosa huko. Amen.
Amen.
Na angekuwa ana ndio na vijana mko hapa, someni kwa bidii sana. Kesho yako iko kwa Mungu na kwa imani ya wazazi wenu. Tunaombea nyinyi mfaulu maisha huko mbele. Na nyinyi pia maisha yenu kifaulu, mtaombea watoto wenu huko mbele. Amen. Soma.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaziondoa isiwepo tena, akaigongelea msalabani, akisha kuzivua enzi na
Akaigonga pale msalabani. Wana wa Warumi wakiona Yesu pale msalabani walikuwa wanajua anaumiza Yesu, na kumbe wanaona anagonga Yesu msalabani, kumbe Yesu anawagonga.
anagonga
Wakiona Yesu pale wanajua anagonga Yesu, wanaumiza Yesu na mikuki na miba hiyo, lakini Yesu alikuwa anawagonga. Hapo ilikuwa Herode na wanaoganga na wachawi wote walikuwa wanagonga msalabani. Kwa sababu ya nini? Ya baraka zao. Yesu anagonga msalaba.
msalabani.
Kiroho Yesu alikuwa anawagonga. Kimwili walikuwa na Yesu, lakini Yesu alikuwa anagonga msalabani ili sisi tufaulu maisha yetu ambayo watu wamelaniwa, wameongea juu yetu, juu ya ukoo yetu, juu ya jamii yetu ambayo tutaweza kufaulu. Lakini kwa sababu ya Kristo ilibidi ufaulu maisha yako na watu wako. Amen. Soma.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa makogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji.
Akashangilia kwa msalabani akijua ameshinda vita ya kiroho ambayo ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nikimalizia Ayubu 15:20. Ayubu 15:20.
Tasoma
Ayubu, kitabu cha Ayubu.
kitabu cha Ayubu 15 kuanzia mstari wa 20. Mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote, hata hesabu ya miaka yake aliyowekewa mwenye kuonea. Sauti za utisho zi masikioni mwake, na katika kufanikiwa kwake mtekaji.
Amen.
Amen.
Katika kufanikiwa kwake ametekwa.
Nyara.
Njia pekee ni Kristo. Tukikataa tutatekwa. Tukikataa tutakuwa delayed. Tukikataa tutamezwa. Tutamezwa ama kutekwa kivipi? Sehemu mtu wako atamezwa asimalize shule. Atatekwa akatae shule. Atakuwa delay, anasoma lakini asonge yako tu kwenye darasa moja ile na hata apiti. Ndoa pia hivyo hivyo, kazi pia iko hivyo, biashara iko hivyo. Wanakuteka, unakuwa delayed, unamezwa. Nyota yako inamezwa. Nyota ya career, nyota ya masomo, nyota ya biashara, nyota ya utajiri inamezwa. Unajua kifo, umaskini na mitego na mishale ndani yako. Amen.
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 Lakini Yesu anasema nini? Alivuta msalaba, atakayemwamini itakuwa shangilio kwa wewe. Ukimwamini Kristo tutashangilia, tutakuwa na furaha. Furaha ya watu wetu, furaha ya biashara yetu, furaha ya kazi yetu ni Kristo akiwa ndani yetu.
Amen.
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 Tuone furaha, tutapewa kibali, tutapewa power, tutapewa nguvu ya kushinda ile masauti, ile madhabahu, ile mishale, ile kumezwa, ile kukataliwa.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mwezi wa 8 shikilia imani ya Kristo kabisa. Naona Mungu alitoa ndoto usiku, mtu anamfuata mbio, anamfuata mbio. Na kimya muoni, ama nafikiria na mtu amuoni, yeye Mungu anakuambianga shika imani, huyu anakufuata ama yuko mbele yako utakushinda katika. Mungu anakuona kujenga, si ndoto mbaya.
Amen.
Nakwambia rudia Mungu ushinde hii vita. Hii vita huwezi itakushinda, utazi.
Nashinda.
Pamoja.
Amen.
Amen. Ndio hii mwezi tunaomba sana na data nimeweza kuombea watu wetu. Kuombea watu wako sana sana. Kama mtu dada yako, mtu ndugu yako ndio shule, muombe. Hii akili yake hiyo inatafutwa. Ile kare yake ya university college inatafutwa. Akili ya masomo ya secondary, ya primary inatafutwa. Mtoto sasa ameshamaliza sehemu yake kwa kazi. Sasa pale muombee Mungu ampe cheo ainuliwe zaidi. Wewe mtetea akiwa primary mpaka kule. Pia pale mtetee, pale kwa matunda ndiko kazi tena. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila sehemu ya eneo kuna adui simama. Kina Esther, kina Mordekai, kina Daniel, kina Mesha. Wazazi walikufa wakaenda kwa nchi geni. Lakini ile kibali kwa baba yao ilijaa kwa watoto au watoto. Kwa hivyo popote walikuwa wanaenda watakuwa watawala. Wakienda Amerika, Germany, Kenya, Tanzania, wapi watakuwa watawala. Na hiyo utawala walikuwa wataipata wakiwa na mwabudu Mungu kwa haki na kweli.
Atawala. Amen.
Hata akienda Amerika, akiabudu Mungu na kweli atakuwa mtawala. Atakuwa na kazi, atainuliwa. Amen.
Amen.
Kiwa Kenya hivyo hivyo. Biblia iligundua mimi siwezi acha Mungu, wazazi wangu waliuawa, lakini hataacha Mungu. Anaambiwa na abudu hizi Mungu. Abudu alikataa, akaabudu Mungu wa kweli na mwishowe alipata utawala.
Amen.
Nyota yako usichezee, ipiganie. Ipiganie mpaka uikamate.
Amen.
Pigania mtu wako mpaka uone na ndoa yake, ana kazi yake na boma lake. Amen.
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 Esther naye anapewa, anakuwa malkia. Kukuwa malkia, kuna mwingine pale Haman. Haman anapiga plan. Mordekai ni mjomba wa Esther, ako gate. Esther naye ni malkia. Amen. Haman anatokea, nasema acha niue Mordekai, nikiua Mordekai niue Waisraeli wote, na pia huyu Esther pia ni Mwisraeli, tuue Israeli. Ile mambo ile utawala nchi kwa yao.
Amen. Kila sehemu ya maisha yako itaandamwa, itatafutwa ili wakumeze. Lakini kwa Kristo utashinda. Amen. Esther alipokwenda Mordekai, Mordekai hakujua nani anampiga vita. Esther pia hakujua. Hawa waliamua tu tuombe tufunge. Baadaye Mungu anafunulia ni huyu. Wangekufa kinyongo, Waisraeli wangekufa wote. Esther pia akaacha cheo. Hiyo ilirudi kupiga Hamani mwenyewe ndiye alinyongwa. Walikuwa kinyume na Waisraeli waliuawa. Esther alizidi kuwa malkia.
Malkia.
Amen.
Amen.
Baraka zako za ndoa zako, za watoto yako, ya kazi yako, ya akili, ya uso wako, ya mikono, ya uso wa tumbo lako, ya hatua ya miguu zako, iombe sana. Amen.
Amen.
Kwa sababu ina vita. Hata rohoni vita viko kwa kila eneo unaingia. Kila step unaingia kuna vita, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu utashinda. Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Na kuna mengine inaweza kuja na sababu. Kuna mambo mengine yanakujaga Mungu anataka ikuweko, na ingine shetani anataka ikuweko. Amen. Angalia Yusufu. Ndugu zake wanapenda kumuua, lakini Mungu anamuokoa. Kwa sababu gani? Ana roho utawala. Lakini ni nini hapo? Mungu anataka ikuwe ndiye aende huko aokoe ndugu zake. Kuna njia zingine za kuja ikakupa mtu boss, ikakupa tajiri. Kuna kazi zingine za baraka ikaharibika ghafla. Kwanza kulia, wewe ni kazi imeharibika ghafla. Kumbe Mungu amekuweka singi. Wekea biashara nyingine. Amen. Kikubwa kwa kila kitu inayoharibika ghafla, rudia Mungu, ulize Mungu ni nini. Mungu atakupa sababu na atafungua njia.
Amen.
Kama ni shetani itatoka. Kama ni ya Mungu atakwambia nimekuwekea yako.
Amen.
Nimekuwekea Nimekuwekea
yangu. yako.
Ndio siku moja bado kuna mwingine alikuwa hapa, naomba naye hapa. Baba yao walikufa wote, hata ndugu zake baki msichana peke yake. Na msichana kuoleka ilikuwa shida. Shida. Anapata mabwana wazuri, wa ndugu wazuri. Wanatoa mpaka mahari, lakini siku ya harusi haku. Haikuambia hapo. Kuna itendeka mara tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kesho ya harusi. Kufika kesho napiga simu kijana aliepa. Ajali mambo ya mahari, ajali mambo ya pesa, alienda. Baada ya miezi 6 kijana alipatikana, ako wapi? Mombasa. Tena naulizwa vipi? Anaambia mimi nishaachana na msichana hapa. Yeye mimi move on. Na ametoa mahari. Harusi iko imepangwa. Tunangoja kula keki wala kula. Dunia iko na maajabu. Ya pili ikatendeka tena vile vile. Hiyo ni wiki mbili. Toa kila kitu. Baada ya wiki mbili wanaweza kutafuta yeye haonekani. Ameenda Kitale. Leo Kitale hadi kuna wengine nafunga wa jamaa uonekani hata kuwaona hata siku onekani, lakini baada ya mwezi mbili tatu wataonekana tena, wana shughuli na hiyo.
Amen.
Wana shughuli. Ni nini? Kuna roho ilikuwa inajua hii dada ana nyota kubwa sana. Nyota ya kibali, nyota ya baraka iko kwake. Sasa inakuja tu inapotea. Itaki apate hiyo
nyota.
Ya tatu karibu ajiue. Kumbe kwa siwe hapo. Isiwe ya Busia. Dengine alimshika. Kwenda kwa maombi. Amen.
Amen.
Ile roho iliua ndugu zake ikauza wazazi kwa sababu ya shamba. Hii ikaona kuna mwingine amebaki hapo ni msichana binti. Tunataka pia tuwe huyu. Na alipookoka Mungu akafungua njia, bado roho ilimtafuta tu. Asiole.
Asioleke.
Sasa iliona akienda kuoleka ili tumuue sasa. Ikamwekea roho ya kifo. Kama angekuwa na bidii na akapata kanisa la bidii, angekuwa amekufa. Amen.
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 Ya tatu, nakaomba kama mwaka 2002 kapata kijana mzuri. Sasa ni mchungaji kampa. Sasa hivi na watu hata. Amen. Kampala. Na hudumu ile pia hudumu, unafanya Mungu kazi. Kuna mambo za kuja maishani mwako ukashindwa nini endelea kwa mtoto, nini endelea kwa maisha yako, nini endelea kwa kazi yako. Mungu ana sababu, wewe omba. Usiwache kuomba, utaona matokeo yake. Amen.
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 Salimia mwenzako mwambie, ai, leo kuna jambo nimeona, nitavumilia kwa neno.
Leo kuna jambo nimeona, Sitaacha neno.
Sitaacha neno. Salimia karanga naweza acha. Salimia karanga.
Sitaacha neno.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama angeacha angeona ndoa. Danieli angeacha angeona utawala. Esther angeacha angeona hiyo utawala pia. Ndio alikuwa tu karibu. Atoke na ingie. Kuna ndio iko karibu na kazi yako tu, na biashara yako, na ndoa yako, na watu yako. Anamaliza na anachukua nafasi. Sinatendeka?
Amen.
Sinatendeka?
Amen.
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 Tuombe sana. Baba, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila maroho ya kuchelewesha watu.
Jina la Yesu.
Maroho ya kucheleweshwa.
Yesu.
Maroho ya kucheleweshwa. Imechelewesha kazi zao. Imechelewesha biashara yao. Imechelewesha masomo yao. Imechelewesha mambo yao. Imechelewesha shamba yao. Kutoka biashara ni shida. Kuoleka ni shida. Kazi ni shida. Biashara ni shida. Corona delay. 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 Kufunguliwa. Kufunguliwa. Picha zao, miguu yao, miguu yao, miguu yao, picha yao, nguo zao, nywele yao, maisha yao, afya yao, ilikamatwa, ilikamatwa, ilikamatwa. Madhabahu ya delay, madhabahu ya delay iliyokamata picha zao, wanyama, iliyokamata watoto, iliyokamata majina ya watoto, kila masomo, kila ndoa, kila nyota, kila biashara, kila kazi, kila shamba, afya yao, akili yao, maisha yao, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kwa visa, kwa bengo, kwa majina, kwa CV, kwa passport, kwa passport, moto, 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 pesa zao, mali yao, kazi yao, biashara yao, mwelekeo, maroho ya delay, maroho ya delay, kataa, kataa, ndio maroho, ndio maroho, ndio maroho, ndio maroho, ndio tumwa, ndio tumwa, ndio tumwa, kwa mikono, kwa pesa yako, kwa macho yako, kwa akili yako, kataa, ya moto, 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 maroho ya delay, ya delay. Maroho yote limitation. Maroho yote limitation. Maroho yote limitation. Kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12. Your limitation, your limitation. Uko mbele yao, uko mbele yao. Inatoka, inatoka. Out, out, out. Limitation. Kazi, biashara, ndoa, pesa, baba yao, mama yao, majina yao, roho yao, roho yao, akili yao. Limitation, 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 limitation. Mama leo, ondoa, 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 ondoa. Maroho, limitation, maroho, limitation, maroho, limitation, maroho, delay, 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 delay. Maroho ya mauti, ya ajali, ya kifo, ya ajali, Pikipiki, ajali ya motoka, ajali ya barabara, kemea, kemea, maroho ya kifo, ya mauti, maroho ya laana, magonjwa ya kansa, presha, wote fungua, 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 radi, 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 katika jina la Yesu. Asante kwa amani yako Baba, asante kwa kurudisha furaha yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa rehema Baba, asante kwa neema. Kila mmoja mkononi mwako, nafunika damu yako kwa hii mwezi wa 8, ni watu wetu wanasoma primary, nasari Baba, secondary, university, takasa wanafunzi, takasa wanafunzi, bariki wazazi, bariki wote wanaosaidia wanafunzi kusoma Jehova, wanaenda Papa university, college Baba, mwezi wa 9, naombea Baba, bariki wazazi, kupatia pesa na watoto mwezi wa 9 waende shuleni, mwezi wa 9 waende college, waende university. Baba, nasema asante, asante nguvu zako, asante kwa utukufu wako, na nikumbuke Kristo nikiamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Tukae chini tafadhali.
Owinjore apako nyingi owinjore ating'i malo owinjore Yesu Yesu owinjore wapako nyingi Yesu owinjore wating'i malo owinjore wating'i malo wating'i malo owinjore wating'i malo Yesu owinjore.